Hii ni Mtoro TV.
Allahi wabarakatuh. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, mwali wangu. Hii mwali wangu sio jina lake wala lakabu yake, mwali wangu yani mimi kungwi kwake. Mheshimiwa Katibu Mkuu Sheikh Nuhu Jabir Nguma, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Hemedi Al-Bukhri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa mkusanyiko huu wa taasisi za mahujaji Sheikh Haidar Kambwili, Mheshimiwa Sheikh Taha Suleiman Abdallah Bane. Huyu Sheikh Taha kwangu ni mtu maalum, ni vyema nanyi mkamjua. Mimi na yeye kwa umri kaanza kuzaliwa yeye, kaja duniani yeye alafu mie, lakini bahati nzuri tumekutana katika safari ya kimasomo. Tumesoma sote pamoja pale Chang'ombe Islamic Center, Al-Markaz Al-Islami Al-Masri, lakini pia tukawa sote kwa shekhe mmoja, Shekhe Khamis bin Said bin Khalfan. Kadhalika tukatoka tukenda sote pamoja siku moja kwenda kusoma kule Saudi Arabia, Madina, Aljamiatu Lislamia Bilmadinati Munawwara, Islamic University of Madina. Lakini tukarudi siku hiyo hiyo pamoja. Tofauti yetu katika foleni ya kupata ajira, aliyopata yeye, mimi nyuma yake nimekosa. Lakini alhamdulillah, ndiyo tarehe yetu baina ya mimi na yeye. Sasa tabia watu hazaliwi siku moja, lazima huyu atangulie mwisho, huyu na nini. Na mimi na Athman Zuberi ni mkubwa, au sio? Lakini mimi baada mkubwa. Shekhe Kundecha, tosheka na jina hilo hilo, kwa sababu mwenyewe umetaja matatu, mimi Kundecha tu. Shekhe Kidago, Shekhe Yusuf, kumbe Shekhe Talha, kumbe kuliani kwangu, masha Allah, mjumbe wa Baraza la Ulama. Ili nisiwapotezeni muda, naomba tuwazime ibara ya watu wa siasa inayosema itifaki imezingatiwa, lakini si vyema kuacha kumtaja Shekhe Nuruddin, Shekhe Mahmud Nuruddin ambaye naye anaendesha taasisi ya Hija Ariq, maana yake ni taasisi ya kwanza baada ya BAKWATA. Sasa kuacha kumtaja nitakuwa ninamuonea. Kina mama na hasa uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa upande wa kina mama Bi Mariam Mtamo, lakini Bi Darasa ambaye ni kiongozi naye wa taasisi, na kina mama wengine ambao nanyi mna alqabu nzuri nzuri tu kwa nafasi zenu. Imesomwa risala na matamanio ya watu, mimi niwe mjibuji wa risala, lakini kupeni taarifa mapema ili msikae na tamaa. Sitoijibu mimi hii, nitaifikisha kwa mufti, ijibiwe na mufti. Kwa nini? Kwa namna ilivyopambika risala hii, mimi si ahli wa kuijibu, aijibu mwenyewe hii, lakini itafika insha Allah ala janahi sura. Mimi upande wangu, kwanza kabisa naomba nitoe angalizo, kwa kuwa leo tunaagana, na sio tunawaaga, hatunaagana. Ile anayekwenda asiyekwenda, kwa kuwa tumekutana hapa tunaagana. Kwa kuwa tunaagana, basi mimi kwa kuwa nina uzoefu wa kule, maana mimi na Sheikh Taha tumehiji hija ya kiskauti ya kulala chini ya ma flyover, ndio hapo linapokuchoa uko hapo, na tunajua mambo yote. Ili nani ilikuwa ni riali 200 ndio za kutosha, nauli ya kwenda na kurudi riali 100, na pocket money yako riali 100, na kwa uweleji ile riali 100 ya pocket money pia huitumii ile, kwa sababu unatumia ule uweleji wa kimkenda mkenda na Mbezi Mbezi, maana huyu mtu wa Mbezi na mimi mtu wa Mkenda Kibiti. Sasa hija tuna uzoefu nayo kubwa kweli kweli, alhamdulillah. Lakini mwenzangu kanipita kwa sababu hapa nakwenda mfululizo, mimi nakatakata. Angalizo, kwa sababu tumeishi miji yote ile ya Makka na Madina, na bahati nzuri sisi ni wanafunzi wa elimu ya dini ya Kiislamu mpaka leo tunavyojua ule mji wa Makka na Madina ni mji wenye ardhi yenye mbolea ya ajabu. Mbolea gani ya ajabu? Kwamba mji ule ukifanya taa, miji ile miwili ile ukifanya taa inakuwa maradufu maradufu, inazaa taa moja tu, kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, salatu fi masjidi hadha, kama mnavyoimalizia ile hadithi. Kwa hiyo huu ni mzao, mbolea ya ardhi ile na misikiti ile. Lakini hivyo hivyo ikikutokea bahati mbaya umefanya ovu kule, mzao wake mkubwa kweli, sio kama uliofanyia kwenu hapa Mbagala. Hapo ukifanya ovu ndio lile lile moja, halizai. Kwa hiyo fadhila hapo iko wapi? Iko kule, iko hapa? Iko kule, mahma itakavyokuwa iko kule, lakini uzuri wa hapa haizai janga hapa, yani ovu hapa halizai. Ukifanya ovu ndio ile ile, lakini ukifanya kheri biashri amthaliha. Kwa hiyo tuangalie sana kule mtu ukathubutu ukajiachia ukafanya ovu, tujitahidi sana. Jambo la pili, ndugu zangu mahujaji, kina mama na kina baba, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia si kwa hadithi moja bali ni zaidi ya moja, kwamba Yughfaru lilhaji wa liman istaghfara lahu lhaji, anasamehewa haji madhambi yake yote, lakini na yule atakayemwombea msamaha hija, yani haji akikuombea msamaha na wewe unasamehewa. Sasa msamaha msitafute namna ya kugawagawa nyinyi, ukasema dhambi kubwa ndogo, ila nyumba ya watu urudishe tu. Ikiwa miongoni mwa dhambi ulionayo umedhulumu nyumba ya mtu, umedhulumu cha mtu, hicho rudisha. Haina mbinu, hakuna mbinu nyingine, hakuna mbinu ya kusamehewa kwa kuombea na haji kwamba niombee bwana aliye dhuluma ile iyayuke, hapana. Lakini yaliyobakia mnayajua yote isipokuwa labda shirki. Hiyo shirki tayari Mungu shasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kwa hiyo ni vitu viwili: dhulma, rudisha madhalimu za watu; shirki, koma na shirki, unakuwa umemaliza. Madhambi yaliyobakia baada ya hapo sisi tunajua hayo yanafutika hayo. Hivyo basi, ikiwa hali ni hiyo, haji ana nafasi ya kumwombea mwenzake akasamehewa. Naomba mahujaji twende ile hija tukaichukue turudi nayo, tusende tukahiji alafu tukaiacha kule kule, ili tufanikiwe kuwapatia msamaha wenzetu kupitia kwetu. Jambo la kwanza kabisa ni kuwasikiliza viongozi wetu tutaoambatana nao kule, wakati wakituelekeza nini cha kufanya na nini hakifai kufanywa, tukiachana na yale mukhtalafu fihi. Yale mukhtalafu fihi yaacheni na ikhtilafu yake kwenye vitabu huko kule tukafanye, tukiwa hodari wa kuwafuatilia wanaotuelekeza na kutuongoza nini kifanyike na nini kisifanyike, hapo tutakuwa tukirudi ndio ile kama siku ambayo tumezaliwa na mama zetu, wasafi kabisa. Wabitali, ukiwa safi ndipo unapopata nafasi nzuri ya kumfanyia istighfari Muislamu mwenzako, ndugu yako, na yeye akaghufuriwa. Lakini ukiwa si safi, hiyo inakuwa tabu kidogo, sio tabu kidogo, tabu sana, kwa sababu hata Qur'ani imetuambia sisi tuwaombee waliotutangulia katika imani kiujumla, lakini msemo wenyewe umekaaje? Rabbana ighfir lana, Mungu tusamehe sisi kwanza, alafu waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Idhan lazima sisi tuwe safi kwanza.
Hii ni Mtoro TV.